Dr. Shein ametoa ufafanuzi huo wakati akipokea taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa Wizara ya Afya kwa kipindi cha kuanzia Julai hadi Disemba 2019, hafla iliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar. Amesema kuna umuhimu kwa uongozi wa wizara hiyo kuzingatia upya sheria zinazosimamia usalama wa chakula, hususan katika suala zima la ukaguzi wa bidhaa zinazotoka na kuingia nchini.
Kwa hivyo ikifika time tutizame upya, tunaweza tukatizama upya, lakini already wafanya biashara wanalalamika, anao demand utafiti na kufanya uchunguzi ni serikali, sio mfanyabiashara. Mfanyabiashara hana haja ya utafiti wenu. Yeye akiagiza kutoka Singapore, akifika hapa atauza. Nyinyi mnataka kuangalia kizuri kibovu, ndio mnaweka sheria. Sasa sheria imeweka serikali. Kwa watu kusema hii sheria yenu mnatulipisha nini sisi? Ndio sheria yetu. Sote Afrika Mashariki ndio tulivyo. Mimi sijasema tukabadilishe wala sipingi. Nasema discussion ilivyo, wanahoja wafanya biashara. Kwa nini wagharamie wao na nyinyi ndio mnataka matokeo? Ndio hoja yao tu basi.
Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa serikali haiwezi kupuuza malalamiko ya wafanyabiashara na kubainisha kuwa itafanya juhudi ya kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo ili kuondokana na malalamiko. Rais Dr. Shein ameushauri uongozi wa wizara hiyo kuendelea kuviimarisha vituo vya afya hususan vile vilioko vijijini kisiwani Pemba kwa kuvipatia nyenzo, vifaa tiba na dawa. Rais Dr. Shein pia ameipongeza wizara hiyo kwa juhudi kubwa inazoendelea kuchukua katika kukabiliana na ugonjwa wa malaria sambamba na kupunguza kiwango cha maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka asilimia 0.6 hadi kufikia asilimia 0.4. Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee ameutaka uongozi huo kufanya juhudi kukiimarisha kitengo cha mifupa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Mambo. Kwa hivyo yote ni kwamba kadri tunavyokwenda tuna improvement nzuri sana. Kwa hivyo mimi nataka nyinyi wapongeze. Moja tunalotaka kusema, anaona in terms of improvement kwengine yanafanyika, lakini wao kule hali si nzuri sana. Sasa ningeomba hilo wafanyika special effort, na kesi kule zinakuwa nyingi sana, ajali na nini, watu wanavunjika vunjika, lakini kidogo. Kwa hivyo ningeomba sana uongozi wakakwenda kuangalia, wataalamu wapo, lakini vifaa duni.
Mapema, Waziri wa Afya Hamad Rashid Mohamed akiwasilisha mukhtasari wa utekelezaji wa mpango kazi wa wizara hiyo amesema katika kipindi hicho wizara imepanga kutumia zaidi ya shilingi bilioni 57.8.
Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha utekelezaji cha Julai Disemba 2019, Wizara ya Afya ilipanga kutumia shilingi bilioni 57 861 994 254. Kati ya hizo shilingi bilioni 47 878 524 754 kwa ajili ya idara na taasisi zilizomo katika wizara hii. Kupatikana kwa mashine ya CT scan mpya katika hospitali ya Mnazi Mmoja utapunguza urundikano wa wagonjwa wanaosubiri huduma hii. Vile vile vifaa kadhaa vipya kabisa vikiwemo vya kuhudumia wagonjwa wa mifupa katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Viongozi wa taasisi na idara mbalimbali za wizara hiyo nao walipata fursa ya kujadili na kutoa michango yao juu ya kuimarisha sekta ya afya nchini. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.